Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni fursa nzuri ya kupata kuzungumza na nyinyi. Mkiangalia sura, manake wajukuu zangu watupu, jisikieni huru, mnaongea na babu yenu, sawa sawa. Na kuongea na babu ni jambo muhimu sana, hata huko majumbani mwenu, ikiwa babu bibi wapo, muwe karibu nao sana, muzungumze nao mazuri na mcheke nao, mtaniane nao, mtajifunza vitu vingi. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake aliyetupa zawadi ya watoto na wajukuu kama nyinyi hivyo. Nyinyi ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu ametupa. Hivyo hapana budi tukipewa zawadi tuonyeshe shukrani, na ndio maana mpaka kukaandaliwa kempu namna hii kuonyesha shukrani kwa Allah, kuwa karibu na walezi wenu. Hii ni shukrani kwa Allah, mpate fursa nyinyi muwe karibu na walezi wenu. Na hapa ni kielelezo, huo ni siku nne tu, siku nne hizi ni kielelezo cha kwamba mnatakiwa katika maisha muwe karibu na walezi. Umekaa vizuri? Wazazi ni walezi hao, na kama kuna watu wengine majumbani wanalelewa pengine na babu au bibi au dada au nani, ni mlezi. Walimu mashuleni ni walezi. Kwa hiyo hiki ni kielelezo cha kwamba kuna umuhimu wa nyinyi kukaa na walezi karibu, na hii ni kuonyesha shukrani kwamba Allah ameleta zawadi itumike vizuri. Sawa sawa, tuko pamoja? Hapana budi katika taratibu zetu za kukaa na watoto wetu na wajukuu zetu, tuwaandae wawe watoto na wajukuu wema, na hilo haliwezekani mpaka sisi wenyewe tuwe wema. Ndivyo sivyo? Ni kweli si kweli? Walimu pia ni sharti wawe wema ili wanafunzi nao wawe wema, ndivyo sivyo? Naam. Tukiwa hivyo, neema hii itadumu, itadumu na itaenea kwa wote. Nyinyi mmetoka maeneo tofauti, ni kweli si kweli? Kila mmoja ni nembo ile sehemu atakayorudi, akiwa mzuri kwa maelekezo anayoyapata, manake ataathiri jamii iliyoko karibu yake, nayo iwe mzuri kama yeye. Kwa hiyo kwa nembo hii tunaweza tukawa tumefanya kitu, eneo kubwa la nchi likapata athari nzuri kupitia nyinyi. Nyinyi hapa mmekuja, mtakuwa mabalozi mkirudi. Ili muwe mabalozi wazuri, ni sharti mjitambue, na somo langu ni somo la kuwafanya nyinyi mjitambue. Sawa? Somo hili nitalianza kwa mtindo wa stori ya kawaida, kisa tu, stori tu. Lakini hii stori twende nayo taratibu kama babu na wajukuu. Tuko pamoja? Kimya mbona? Tuko pamoja? Ndio. Mnakubali kukaa nafasi ya wajukuu? Ndio. Mimi nimekaa nafasi ya babu. Sasa babu yenu nimeshakuwa mzee, nimestaafu, nimepata mipesa kibao, na nyinyi ndio wajukuu zangu tunaoishi pamoja. Tuko pamoja?
Nina mapesa mimi mengi. Sasa mapesa kwa kawaida ukiyatumia yanakwisha. Ni kweli si kweli? Nikashauriana na wajukuu zangu ambao ndio nyinyi, pesa hizi nizifanyeje ili tupate manufaa makubwa? Wajukuu zangu wale wakubwa wakubwa wakaniambia tufanye biashara. Nikawauliza, kwa mfano nauliza hapo, tufanye biashara gani na mapesa yale makubwa? Nyosha mkono, na pesa minyingi babu yenu, tufanyeje ili zisipotee, halafu nyinyi mkiwa wakubwa mpate kurithi ni pesa mingi tu. Ehe, tufanye nini? Nyosha mkono kama unaweza. Ehe, niambie. Fungua supermarket eh? Sawa. Mmoja akaona ndugu yenu ehe, madrasa ya malipo lakini au ya bure? Malipo ndogo, lakini ya malipo, tupate faida ya dini ya duniani na akhera, ndivyo sivyo? Sawa. Ehe, mwingine
Tengeneze kituo cha kulelea watoto wa Kiislamu wakati wa likizo.
wakati wa likizo, wakati wa likizo tu, au ukiwapata ukiwalea wakati mwingi tu. Haya, mwingine nataka tupate na mapesa ili muweze kurithi. Hiyo tutafanya vizuri, tunalea kidini, lakini na pesa nazo zisipotee. Ehe, duka la spare, biashara huyo. Kwa hiyo wote bado wako kwenye biashara. Watanzania wana ardhi lakini wamesahau kilimo. Kilimo eh? Ehe, mwingine bangi tena, kilimo cha nini? Biashara. Ehe, kilimo benki. Amekwenda mbali zaidi huyo. Hii tutaingia kwenye serikali hapo kikamilifu mpaka tufungue benki. Sawa. Mmoja ametaja kilimo, mwingine mifugo. Hapo kilimo na mifugo mimi ndio nilipopapenda hapo. Atulieni kidogo. Kwenye kilimo na mifugo nimepapenda sana kwa sababu Watanzania tuna ardhi nyingi haijaguswa na mifugo inakubali mpaka watu wa nje wanakuja kufuga kwetu. Tuko vizuri? Maanake akili yenu ikianza mapema kuanzia leo, wajukuu zangu, mkafikiria siku za usoni kukawa kuna ardhi inalimwa na mifugo, ukalima, na mimi nawaandalia ni pesa nilionayo mimi ili nyinyi mje muikuze, hapo mtakuwa mmefanya kitu kizuri. Sasa ili tulime na nyinyi, mashallah, timu kubwa. Kukaa mjini kweli kutafaa kulima? Mjini itabidi ulime kibustani cha mboga, na mimi nina mihela, inabidi tufanyeje? Tuombe ardhi eh? Itakuwa ni nje ya nchi ya mji, ndivyo sivyo? Tukapatana, tuko pamoja, tumepatana, tutoke nje ya mji kabisa, twende vijijini, tukawapate watendaji wa vijiji huko nje, watupe ardhi, na inawezekana kabisa kupewa ardhi. Tukaondoka bwana, tukachukua basi letu, nikawajaza tele, twendeni. Au nitapigia mfano wa kule kwetu nakoishi, kwa sababu ziko ardhi nyingi huku kwenu, wengine wanaoishi Dar es Salaam, sijui nitaje sehemu gani. Tukatoka kule mpaka Iringa, kule Iringa tukaenda nje kabisa ya Iringa, kuna ardhi kubwa nzuri, zina rutuba kweli. Tukaingia kwenye vijiji huko, tukawapata watendaji wa vijiji. Bwana mmoja akatuambia, hapa tunayo ardhi na tulikuwa tunataka watu wa aina yenu wazawa waje walime. Amefurahi. Tukamwambia tunataka eka 100 kwa haraka haraka. Ekari ngapi? 100. Yule mtendaji akatushusha kidogo, hakutupokea vizuri kwenye hilo, anaogopa. Sasa kweli mtalima nyie eka 100 nyinyi au mnataka kuzichukua mzike? Tukamwambia sisi tunapiga hiyo 100. Akatuambia tunakupeni 50 kwanza tuwaone mwaka huu. Akatupa eka ngapi? 50. Naam. Ndio maanake tunanunua. Kutupa ile ni kuchukua. Ametupa eka 50 kwa maana ya kuchukua, lakini tunanunua. Tunafuata taratibu za nchi.
Ila ukienda kuzinunua mwananchi kule sio ghali sana. Wakatuuzia, tukapata dokumenti za kisheria kabisa kwamba tumechukua eka ngapi? 50. Anatuambia mkizipiga vizuri 50 tutakupeni nyingine 50, tutapata 100. Sawa? Mwaka wetu wa kwanza tukaingia kwenye eneo lile, tukawapata wenye nguvu kidogo, wazoefu wa kazi, na nyinyi mkiwa mnashirikiana nao, tukawakodi wale kufyeka msitu ule, ukafyekwa, tukatoa oda zetu, miti mizuri mizuri waiweke vizuri, ile miti mingine ambayo ni ya kawaida, miti pori, ile miti pori ile tunataka tupate pesa. Wako watu wanachoma mkaa, sawa sawa, hatupotezi kitu. Tukapatana na watu wanaochoma mkaa, ile miti pori ile tunapatana nao wakichoma mkaa pale, gunia gunia, wao watapata gunia na sisi gunia. Wakafanya hiyo kazi, miti yetu mizuri ambayo itafaa kwa ujenzi wakatuhifadhia. Tuko tayari? Tuko pamoja? Eka 100 zimekwisha lazwa chini safi, bado kung'oa ng'oa visiki tu. Kipindi cha kung'oa visiki na sisi tukashirikiana, lakini tukawapata na wasaidizi wa kutusaidia, wakang'oa visiki na nyinyi mnang'oa visiki, tunachoma moto, ardhi imeonekana safi, imependeza, eka 100 zinaonekana zile. Tumefurahi. Mtendaji anaona kweli hao watu wamepania. Tunarudi mjini, tunakwenda kujipanga. Kipindi kimefika cha kulima, tumekuja. Tulipokuja pesa ipo kwa babu yenu. Kwa kipindi cha mwanzo tukakodi ng'ombe kwa majirani zetu wale, ng'ombe wakalima, ardhi ikalimwa vizuri. Wakati wa kupanda, nyinyi ni wataalamu, tukashirikiana na wataalamu watakaotuongoza. Nunua kamba, nyoosha vizuri, nyoosha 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 nyoosha. Na mimi tumenunua vifaa, majembe yapo. Mmoja wenu akipiga jembe hapa papa, wengine wanashika mbegu, wanafanya nini? Wanafanyaje? Wanapanda au wanaweka Ndio wanazipanda mbegu, si ndio? Neno kupanda linafaa kwenye mbegu na kupanda juu na yote inafaa. Sawa sawa? Kapanda mbegu, Mwenyezi Mungu akaleta mvua nzuri, mimea ikaota, mahindi yakaota safi. Sasa wakati mahindi yameshaanza kuota safi, tukajua kwamba katika kipindi cha kupalilia tunatakiwa weekend zile mtakapokuwa hamko shule tuwe tunakwenda kule, ndivyo sivyo? Ehe. Tukapatana siku nyingine tukija huku tulale. Nisikilizeni vizuri hapo, kama unasinzia kaa hapo, pana vitu unatakiwa ndio vichukue. Kujitambua kunaanzia hapo. Siku nyingine tukienda shamba tunatakiwa tubaki pale pale. Wale wajukuu zangu wakubwa wakubwa wakaniambia, mzee, babu, ile miti kwani wewe uliifanya kazi gani ya nini ile uliikusanya? Nikamwambia nataka tujenge nyumba huku, nyumba ya shamba. Siku nyingine tukija huku tunabaki kutwa, tunalala huku huku mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Sawa sawa. Tukampata mtaalamu wa kutuongoza, tukampa ramani tunayoipenda, akatuongoza na nyinyi mnashirikiana. Pakitakiwa kuchimbwa shimo mnachimba. Wengine humu humu wamo mainjinia wazuri kushika msumeno wanajua, wanashirikiana na mtaalamu yule, tukaijenga nyumba yetu nzuri ya shamba, lakini imekaa kimjini mpaka choo ndani. Ndivyo sivyo? Siku ile tunataka kuhamia, nyumba imetimia, mtendaji anakuja kutupa taarifa, jamani, mkishaswaliisha, mkishakula chakula chenu, mkishaingia nyumbani, mambo ya kutoka toka nje usiku sio mazuri huku. Eneo letu mnaliona hili kule nyuma kule kuna sehemu kuna wanyama pori mara moja moja huwa wanakuja huku. Mmeelewa hiyo? Kuna nini ambao manake kuna na wanyama wakali pia mara moja moja wanakuja. Kwa hiyo usiku msipende kutoka toka. Tumeelewa hilo? Tukamwambia sawa.
Basi tukahamia bwana, tunahamia ili tupate kufanya kazi yetu vizuri. Mahindi yameshaota yanapendeza, tusimamie upaliliaji wa mahindi wenyewe, tupalilie na tunawapa kazi ya kupalilia tuwasimamie, ndivyo sivyo? Siku ya kwanza tumelala shamba, kukawa salama, tumetoka asubuhi kuzuri. Siku ya pili tumelala shamba kama tulivyoambiwa na mtendaji. Jamaa wangu anatoka nje, huyu babu huyu anakuta kuna kinyesi mlangoni. Kuna nini? Lakini hajui cha nini. Kinyesi cha ng'ombe amekizoea, anakijua, lakini hiki hakijui cha nini. Babu, babu, hii nini? Ambia si kinyesi hicho. Cha nini? Akamwambia mimi sijui. Mimi nikapotezea, yani sijui, najidai. Ah, jamaa yule aliyesema, mtendaji aliyesema shamba mnanunua au mnapewa bure, yule kwa kuwa ametembelea mbuga za wanyama akamwambia huyu bwana, kinyesi cha simba hicho. Kinyesi cha nini? Wote mkaanza kustuka kidogo, kinyesi cha simba. Huyu bwana hapa akaona, babu wewe umesikia maneno? Naambia ndio. Kinyesi cha nini babu hicho? Nikamwambia cha simba. Sasa nini? Sasa si kinyesi tu. Babu anajibu si kinyesi tu. Mpo au mmeshalala? Nawaambia ni kinyesi tu. Mmoja wenu pale hakuridhika na majibu hayo. Babu, sasa kinyesi cha simba, wewe unasema kinyesi tu. Kwani wewe unataka nisemeje bwana? Hicho ni kinyesi cha simba babu. Wanataka niwajibu nini hawa? Mimi mnafikiria huyu mwenzenu alitaka nijibu nini? Eh? Hakuna kitu. Tustuke kidogo, eh? Nistuke kidogo. Kwa nini nistuke? Eh? Kwa sababu ya simba. Kwani nyinyi mmeona simba? Mmeona nini? Sasa kinyesi kinawastua nini? Eh? Haya ndio ninayotaka. Kuna maanisha? Aha. Bas, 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 taratibu, taratibu. Taratibu, nataka hizo pointi muhimu uziweke kichwani hizo. Atarudi huyo nani? Simba au kitarudi kinyesi? Kwani nyinyi mliona kinyesi au simba? Mliona kinyesi cha simba. Sasa mi babu yenu nawaambia, mnisikilize basi. Mimi babu yenu nawapotezea, nawaambia hicho kinyesi kimejiotea tu hapo. Amtaki hiyo. Niliposema hivyo kinyesi kimejiotea, mmoja wenu akaona ngoja afanye utafiti zaidi, akasogea mbele kidogo kwenye mchanga mchanga, akaona nyayo, akamwambia babu, babu njoo babu. Akaenda, hii nini? Nikamwambia hii alama ya unyayo wa nini? Kaambia wa mnyama. Mnyama gani? Ah, mimi sijui. Yule yule bwana akasema, mzee babu, acha utani wewe, nyayo ya simba hii. Nikapotezea hivyo, nikamwambia si nyayo tu eh? Amridhike. Ah, tulieni basi, tulieni. Sasa hapo ndipo ninapotaka uweke kwenye memory yako kichwani. Weka kwenye memory, kuna kinyesi cha simba na unyayo wa simba. Tuendelee na shamba letu. Kipindi cha kupalilia tukapalilia, usiache hiyo memory hiyo, weka hiyo. Tukapalilia, tukavuna vizuri, lakini tulitumia ng'ombe kulima wakati wa mwanzo. Kumbuka na hilo liweke kwenye memory. Shamba letu mwanzo tulilima kwa kutumia nini? Ng'ombe. Tumevuna vizuri mno, tukafurahia sana mavuno. Mwenzenu mmoja mashallah amesoma vizuri, akasema, babu, ili tufurahi kwenye mavuno yetu lazima tuonyeshe shukurani kwa Allah. Ehe, unataka tufanyeje? Tutoe zaka ya kilimo. Ndivyo sivyo?
Yuko mmoja hapa tayari akawa mhasibu mzuri, akapiga mahesabu ya zaka ya kilimo, akanipa hesabu nikakubali. Babu yenu sio mbishi, akapiga hesabu gunia kadhaa tutatoa zaka ya kilimo. Tukatoa zaka ya kilimo, wanakijiji wakafurahi kweli, walikuwa hawajawahi kuona kwa wenzao hivyo. Wao hawatoi zaka, walikuwa wanatuuliza nini? Nawaambia zaka. Ah, mavuno yenu mmetoa zaka? Ndiyo. Na ukitoa zaka Mungu anakupa zaidi. Mtendaji ameona eka 50 tumezifanyia kazi vizuri, yuko tayari kutupa eka ngapi nyingine? Tukanunua tena eka 50 za pili mwaka unaofuata. Sasa siku zinakwenda hapo, sio siku moja hiyo. Babu anazungumza hiyo, kipindi cha mavuno kimeshafika, tumevuna, sawa, miezi imekatika, tunataka tulime tena mwaka unaofuata. Tumepewa eka 50 nyingine mwaka unaofuata, tunataka tuonyeshe juhudi zaidi. Sasa msikilizeni babu yenu kwenye juhudi zaidi, anawauliza swali, hizi pesa tulizopata hatuoni kama tumepata faida? Mtanijibuje? Tumepata eh? Mazao haya ni pesa, haya mazao ni pesa haya. Sasa tukiuza hapa kiasi fulani cha mahindi haya, hatuwezi kupata trekta hapa? Tapata eh? Ah, wako jamaa pale katika nyinyi wale wakubwa wakubwa, babu bwana, tununue trekta tena, nipeleke mimi dukani mwenyewe nikuchagulie aina ya trekta. Nikamwambia twende, tukaenda, akachagua trekta alilojua yeye zuri, nikakubali, likaja mjini. Na humo humo kuna mwenzenu mmoja ni mtaalamu wa kuendesha vizuri na kulima, yumo. Mwaka wa pili hatukulala, mwaka wa pili hatukusinzia. Ondoa hiyo, ondoa hiyo hapo eh. Hatukusinzia kabisa mwaka wa pili. Tunataka tuongeze eka 50 za pili ziwe 100, ndivyo sivyo?
Ndio.
Tumepewa eka 50 nyingine, tukaleta watu wa kutusaidia kufyeka ile, ikakatwa miti, ikakatwa, ikakatwa miti mizuri yote tukaikusanya kwa ajili ya kuuza, kwa sababu kwa sasa hivi tumeshajenga nyumba yetu iko vizuri tu, tutaifanyia kazi labda kwa kuhifadhia. Kama hatukuuza tutajengea boma la kufugia ng'ombe, sawa. Miti mingine ile tuliyokata miti pori tukatengeneza mkaa vile vile ili tupate pesa. Yaani hatutupi kitu. Kipindi cha kulima kikafika, safari hii tutalima eka ngapi? 50. Wapi tunalipa ngapi? 100 safari hii. 50 za mwaka jana, 50 nyingine, ndivyo sivyo? 100. Kipindi cha kulima eka 100, babu yenu msione hivi hizi, akili imo. Nikamwambia safari hii tumenunua trekta, tunahitaji kukodi ng'ombe tena? Hamna. Wewe bwana unajua kulima, si utaendesha trekta hii? Ndio. Haya, tufanye kazi. Ikafanyika kazi kwa trekta. Siku ya kwanza ile amepiga kazi jamaa mpaka inafika jioni, eneo kubwa kweli limekuwa safi. Siku ya pili tena akapiga tena. Siku ya tatu eka 100 zinaonekana safi, mpaka wanakijiji wanasema hao wachawi ni? Sio wachawi, tumeamua kufanya kazi. Ukifanya kazi kwa uadilifu Mungu anakupa, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo?
Ndio.
Ehe. Sasa hapa kichwa kifanye kazi hapa. Tuna memory yetu ya kinyesi cha simba na nyayo na ng'ombe aliyelima, vitu vitatu, sawa. Safari hii tuna trekta, sio ng'ombe. Kila ikifika jioni nilikuwa napiga hesabu diesel imetumika kiasi gani, naona data zinanipa pale. Hawa wanaofuga ng'ombe, ng'ombe wanakula majani yanayotimia kiwango cha diesel. Nisikilizeni vizuri hapo. Hawa wanaofuga ng'ombe, ng'ombe majani wanayokula na mapumba mapumba na hii diesel inayotumika kwenye trekta, ipi gharama inakuwa kubwa? Diesel. Sasa babu anataka kutumia akili zake, anasema hivi, sikilizeni, hii diesel imekuwa ghali tena kipindi hiki wale kule wanapigana vita, imekuwa ghali zaidi. Sasa Mimi nina maarifa, yasikilizeni vizuri. Nasikia maarifa? Wale wanaofuga ng'ombe, ng'ombe wanakula majani na maganda maganda ya ndizi na nini na nini, maganda ya mahindi. Kama hivi tumevuna hivi ya maganda yote, mabua yote watayasagasaga, watawapa ng'ombe. Haya, ukilinganisha na diesel, diesel ghali. Sikilizeni vizuri. Ehe, babu unataka kusemaje? Mimi nina maarifa. Tumwazime mmoja mashine ile ya kusagia mapumba haya manani haya, atukatie katie kiasi cha gunia 2, 3, 4, alafu tuziroweke kwenye pipa. Tuchukue na mabua yale manani pumba za mahindi anazokula ng'ombe, tuingize pamoja, tukoroge tukoroge, halafu tutachukua yale maji yale tutaingiza kwenye tenki ya trekta ile inaingia diesel, sawa sawa. Tutalima kwa gharama nafuu. Mnaonaje hiyo? Mnaonaje akili ya babu hiyo? Tena kwa kuwa mimi mbunifu, nitawasaidia hata wana kijiji hivi. Nitawaambia nyinyi wana kijiji, nyinyi nitawasaidia jambo moja. Kwa sababu mimi nimenunua diesel na diesel huwa ina tabia ya kufanya trekta livute jembe kubwa, si ndio? Nyinyi nitakupeni chupa moja tu ya diesel, mtachanganya na pumba, mkiwalisha ng'ombe wenu, ng'ombe watavuta jembe la trekta, watakuwa na nguvu zaidi kwa sababu amekunywa diesel. Baba aliyevaa miwani pale uliniuliza nimenunua au vipi? Mbona usemi kitu? Trekta anataka kujaza nini? Pumba pale kidogo lifanye kazi kwa bei nafuu, inakuwaje?
Kuna swali hapo.
Ah, bismillah.
Kwani nimesema kwamba tuna kumbukumbu ya
Nitakuja nayo, haina haraka. Haina haraka, subiri kidogo. Tuje pole pole,
Alivyotengeneza hiyo nini hiyo diesel haikuharibu
Trekta. Hakuharibu.
haikuharibu.
Aliyetengeneza.
Ile hiyo kitu iliyotengenezwa kwenye pale
Ile ninataka kuingiza kwenye diesel. Ndio mimi nataka tufanye akili pamoja. Nisikilizeni vizuri. Nataka tutumie akili, tunabuni ubunifu. Ubunifu. Nyinyi ndio mtaniambia ubunifu unafaa au haufai. Sasa sikiliza. Tumekwisha koroga huyu hapa. Tumekwisha koroga ile, tunataka tuingize kwenye tenki ya trekta ili trekta litumie gharama nafuu. Mnaniambiaje hapo? Hapana, haiwezekani. Nikijaza maji yale itakuwaje trekta? Litaharibika? Aha, hapa inabidi nisimame kidogo niwaone. Trekta nikilijaza ile itafanyaje? Kweli litaharibika? Kwa nini litaharibika wakati mimi natafuta ubunifu? Nyosha mkono, kwa nini liharibika? Anasema hivi, aliyetengeneza trekta hakulitengeneza kwamba litumie ile. Haya, ngoja, huyu ng'ombe naye nataka nimpe chupa moja ya diesel ili avute jembe la trekta, atakuwa na nguvu. Ng'ombe tumlishe diesel kwenye mapumba avute, atakuwaje ng'ombe? Atakufa? Ataumwa? Ataumwa alafu atakufa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini afe?
sababu
Mwache huyu kwa sababu
ng'ombe hanywi diesel.
hanywi diesel. Hanywi, situmlisha kitu nguvu nguvu, atakufa. Nani aliyemfanya ng'ombe asinywe diesel? Aliyemtengeneza. Sasa sisi tukibadilisha atakufa. Sikilizeni vizuri haya majibu yenu hayo. Trekta tukilijaza yale mapumba litafanyaje? Kwa sababu aliyetengeneza hakutengeneza litumie. Na ng'ombe tukimnywisha diesel atakufa. Kwa nini? Hakumuumba anywe diesel. Safi sana, tunakwenda vizuri pamoja. Wajukuu zangu mpo?
Sasa nataka niwaulize swali lile niliwaambia kwenye memory lile. Nyinyi mliona kinyesi au mliona simba?
Kinyesi.
Ha. Kinyesi kinakuja chenyewe pale au kimeletwa?
Kimeletwa.
Ha. Je, kinyesi cha simba na wewe, kinyesi na wewe ukilinganisha, kipi chenye thamani? Huyu anasema ni yeye. Je, wewe unasemaje? Mimi nikisema wewe kinyesi kina thamani kuliko wewe utaridhika? Wewe una thamani kuliko kinyesi, eh? Hapo ndipo ninapopataka. Tulieni. Somo lenu linakuja vizuri la kujitambua, lakini mmefika pahali naona hamko na mimi. Wewe una thamani zaidi kuliko kinyesi cha simba. Ni kweli si kweli? Ikiwa wewe una thamani, kinyesi cha simba ambacho thamani yake sio kubwa kuliko wewe, wewe umekataa kwamba kinyesi hakikuja chenyewe. Kila nilivyokuambia hicho ni kinyesi tu kimekuja, unaniambia hapana, kimeletwa. Kimeletwa na nani? Na simba. Je, wewe mwenye thamani hapa duniani umekuja mwenyewe au umeletwa? Umeletwa, eh? Sikiliza vizuri majibu yako. Umeletwa wewe au umekuja mwenyewe? Haya, ikiwa trekta aliyelileta trekta amelipangia utaratibu, ukiubadilisha tu linaharibika. Na ng'ombe amepangiwa utaratibu, tukimnyisha dizeli tu anakufa. Wewe aliyekuleta wewe hakuleta utaratibu wa wewe namna ya kuishi? Ameleta. Je, ukiubadilisha wewe ukifanya wa kwako? Ukibadilisha ukifanya wa kwako, je? Ukibuni wa kwako, eh? Utaishi? Utaishi? Hutoharibika? Utaharibika au uharibiki? Ngoja ngoja, mwache anavyotaka yeye pia. Wewe unaweza ukabadilisha utaratibu ukaishi. Je, utaishi sawa sawa kama trekta linavyokuwa umelitia mapumba? Utaharibika? Hujui sehemu unaweza kuharibika. Basi mimi nitaanza kuonyesheni. Ukiishi kwa utaratibu unaotaka wewe, itakuwa kama trekta umelijaza mapumba, kwa sababu aliyekuleta ana utaratibu ambao sio huo uliouweka wewe. Nakupeni mfano hai. Pale mlipokuwa mnakula, utaratibu wa hapa ulikuwa ni hivi: kila mmoja ataondoa chombo chake na atakiosha, ndivyo sivyo? Lakini kama mmoja wenu kwa siri akawa yeye amekiacha tu pale, huyo ameondoka. Halafu na mwingine naye akaacha akaondoka, na mwingine akala maboga akayaacha pale barabarani akaondoka kwa siri, hakuonekana, lakini ameacha, amevunja utaratibu wa kuvunja pale. Kama kikiachwa namna ile, panaharibika hapaharibiki? Pameharibika kwa sababu pameachwa utaratibu, utaratibu umebadilishwa. Sasa wewe Mungu aliyekuleta ameweka utaratibu wa namna ya wewe kuishi, na huwezi ukaujua vizuri mpaka uwe karibu na watu wanaojua utaratibu ule wa kuongoze. Ndio maana umeletwa kwenye camp kama hivi, wewe utambue kwamba tukibadilisha tu utaratibu mambo yanaharibika. Mimi nina thamani kuliko kinyesi cha simba, ndivyo sivyo? Kinyesi cha simba hatukukubali kuwa kimekuja chenyewe, lazima yuko aliyekileta. Mimi mwenye thamani ni lazima yuko aliyenileta. Ikiwa trekta yule aliyelileta amelipangia utaratibu, tukiubadilisha trekta linaharibika. Ng'ombe yule aliyemleta amempangia utaratibu, tukiubadilisha sisi ng'ombe naye anakufa.
Sisi yule aliyetuleta kama amepanga utaratibu, tukiubadilisha hakutoharibika kwenye dunia? Kutaharibika, eh? Maana yake ni kwamba nyinyi mnatakiwa saa zote mjitambue, mjue yuko aliyetuleta na aliyetuleta anataka nini kwetu. Tusipokifanya hicho tutaharibu, lazima lazima kutaharibika. Ima ujue leo au ujue kesho, lazima vitu vitaharibika. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa kujua kwako kwanza ujijue, mimi ni nani katika hii dunia? Wewe ni nani kwenye hii dunia? Wewe nani eh? Muona majibu mmoja binadamu, mwingine wewe nani hapa katika dunia eh? Mja wa Allah. Na kuku naye ni mja wa Allah. Ndiyo, ni kweli, wote waja wa Allah. Ehe, nafasi yako katika dunia wewe ni nani? Mtu. Manake ukisema mtu, mimi sio jiwe, sio mti, sio mnyama, sio mchanga, mimi mtu, si ndio hivyo? Amejibu mtu. Wewe ni nani katika dunia kwa nafasi yako kwa Allah? Eh? Eh? Nani? Kijana. Kijana manake ni chini ya mzee, si ndio hivyo? Utakuwa mzee. Ukiwa mzee, wewe ni nani katika dunia? Ni mzee. Ni majibu, hatuyakatai, lakini sio nafasi ya wewe katika dunia hiyo, kwamba leo mimi ni kijana, kesho nimekuwa mzee, nafasi yangu nimetoka kijana nimekuwa mzee, basi hivi tu. Sasa sikilizeni. Ehe. Eh? Kiongozi. Nani kiongozi katika dunia? Ni wewe. Ulijuaje? Aliyekuumba ameeleza habari hizo, kama vile trekta ambalo huwezi ukaliendesha vizuri mpaka upate katalogi ya yule aliyelitengeneza. Ukibadilisha mambo yataharibika, ndivyo sivyo? Na wewe hapa ulipo duniani huwezi ukajijua vizuri namna ya kwamba uharibu au usiharibu mpaka upate katalogi ya yule aliyekuleta ili usiharibu, ndivyo sivyo? Ehe. Aliyekuleta akaona huwezi kuishi hivi hivi, akaleta mitume ya kuongoza. Mtume Muhammad alipoletwa kuongoza akaeleza nafasi ya wewe katika dunia ni nani. Nafasi yako iko hivi. Mungu alianza kuumba vitu vingi, wanyama walitangulia kushinda sisi, mimea ilitangulia kabla ya sisi, mbingu ilikuwa tayari ipo, mabahari ipo, samaki wamejaa, majini wamekuja. Sisi tulikuwa tumechelewa sana kuumbwa. Mungu alipotuumba akasema, nataka nilete katika ardhi hii kiongozi atakayeongoza kwa utaratibu wangu. Akamuita khalifa, nimweke atakayeongoza hivi vitu vilivyoumbwa vyote hivi kwa utaratibu wangu. Maana yake tukiviongoza kwa utaratibu anaotaka Allah, vitu vyote vinastawi, vinakuwa vizuri. Tukikosea tu inakuwa tumemnywisha ng'ombe diesel. Tukikosea tu utaratibu wa yule aliyetuleta, tumeijaza trekta mapumba, lazima litaharibika. Kwa hiyo maana yake kukuleta kambini hapa ni kwamba unakumbushwa tu wewe ni nani katika dunia, utambue nafasi yako. Naam, hujasema kitu. Utambue nini nafasi yako katika dunia, sawa sawa. Kama una maswali ya kukerakera utaniuliza, napenda kweli haya ya kuulizwa. Uitambue nafasi yako, na hiyo Allah ameizungumza katika ardhi kwenye Suratul Baqara. Tena ni stori ndefu, sura ya pili aya 30 na kuendelea, stori ndefu kabisa. Ameizungumza nafasi yako wewe, kuumbwa kwako, mpaka ili uijue ile nafasi, Usipoijua nafasi hiyo, ujue lazima kutaletwa uharibifu katika dunia, lazima, huwezi kukwepa, huwezi kukwepa. Na kuna wakati ukiwa bado kijana unaona kama huharibu, lakini kumbe unaharibu. Uharibifu utakuja baadaye. Na wakati mwingine uharibifu mwingine uko hapa hapa mdogo mdogo tu unaonekana. Ni kama huo mfano niliopiga pale, ule mfano ule kwamba nini utaratibu uliowekwa hapa ni wote, kila mmoja afanye kitu fulani, si ndio? Ukiuacha huu tayari huu katika nchi nzima, kama wako watu wa aina hiyo wakifanya, nchi inaharibika, kwa sababu watakuwa wako watatu kwenye mji fulani, wako 10 kwenye mji fulani, wako 20 kwenye mji mwingine. Wakifanya vitu vya namna ile vinaambukiza, vikiambukiza ubaya unaenea, unaenea, unaenea. Hamjafika kwenye sehemu mkakuta sehemu ya kuweka taka iko pale, lakini dampu mpaka huko. Hamjawahi kuona? Mmeshawahi kuona? Yaani sehemu ya kuweka taka ipo, lakini mtu akija anatupa hapa, mwingine anatupa, mpaka zinaenea tele. Wale wanakuwa ni kuacha utaratibu, wanamnywisha ng'ombe diesel, trekta wanalijaza mapumba, halafu madhara yale yanakuja kwa wote. Nimepata vizuri hiyo sehemu eh? Jua utaratibu aliyokuletea Allah. Ukiangalia Qur'ani, wewe ukija ukifungua sura ya pili, Suratul Baqara, kisome kisa cha kuumbwa kwako. Mungu alimleta Nabii Adam, kabla hajamleta alitaka aje hapa duniani, aje, lakini kabla ya kuja akampa mazoezi ya ujue utaratibu wote wa namna ya kuishi. Kweli akafuatia, akafuatia hapa, akafuatia sehemu aliyokosea tu, siku aliyokosea tu, utaratibu alipokosea tu kukaa kumevurugika, mpaka akatubu. Alipotubu mambo yakawa mazuri. Na hapa duniani ndio vile vile, utaratibu tukiufuata tu mambo mazuri, tukiuvuruga tu kunaharibika. Hivi ikitokea kwa mfano nyumbani kwenu kila siku unakwenda shule vizuri, hutelezi kila siku vizuri, nyumba inakuwa shwari, haiwi shwari? Lakini mmoja akitegea akawa hakwenda shule, wazazi wakijua tu hakwenda, nyumba itakuwa shwari? Tayari kuna nini? Kwa nini hukwenda shule? Unatafuta kusema uongo wa bure. Ah, unajua uongo uongo unautengeneza, lakini nyumba tayari imeharibika. Kwa nini? Utaratibu tu umeachwa. Yaani pahali popote utaratibu uliowekwa ukiachwa tu vurugu inatokea. Ukifuatwa tu utaratibu hakuna vurugu. Trekta litalima, ng'ombe atakuwa analima, anafanya kazi. Ukiacha utaratibu, trekta litaharibika, ng'ombe atakufa. Mpaka hapo kipengele hicho kimeeleweka vizuri? Nataka maswali kutoka kwenu kwa sehemu ambayo haijaeleweka. Tunakwenda kwenye kipengele cha pili sasa cha somo letu ambalo tutakuwa tunazungumza hiyo. Nikiambiwa muda umekwisha nitasimama niwaachie na nafasi ya maswali. Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuleta sisi alituleta kwa kazi moja tu, moja tu. Mnaijua kazi yenyewe ni ipi? Kumwabudu yeye. Atulia sasa hapo, kazi tulioletewa ni kumwabudu yeye. Sasa nataka nyinyi mnijibu, kumwabudu Allah ni kufanyaje? Huyo amesema ni kuswali, eh?
Kumwamini yeye na kufuatisha kile alichokiamrisha
Kumwamini na kufuatisha alichokiamrisha. Hii ndio maliza,
na kuacha aliyoyakataza.
na kuacha aliyoyakataza. Mpaka hapa sina haja ya kuuliza tena. Msikilizeni vizuri ndugu yenu alivyosema. Kumwabudu Allah ni kumwamini kwanza, halafu ukafuata kila alichoamrisha, ukaacha kila alichokataza. Yaani amefanya definition ndiyo kweli kweli. Hiyo ndio maana ya kumwabudu Allah. Kwanza kumwamini Allah, huyo Allah aliyekuleta. Pili, ukafanya kila alichoamrisha, ukaacha kila alichokataza. Hapo sasa huna haja tena ya kusema kuswali, kufunga, kufanyaje, kufanyaje. Tayari ameshatimia. Kila alichoamrisha ukakifanya, Kila alichokataza ukakiacha. Hiyo ndio kazi Allah aliyotuumbia. Sasa pay attention, nisikilize vizuri. Ikitokea vyote alivyokuamrisha Allah na ndiye aliyekuleta ukavifanya, dunia itakuwa salama, sio salama? Ikitokea umeacha alichoamrisha, je, dunia itakuwa salama? Kwa nini haiwi salama? Ondoa hii, sio utaratibu aliowekewa. Na ule utaratibu tumesema ukiuvunja trekta linafanyaje? Ng'ombe ukimnywisha diesel. Ukiacha tu aliyokukataza, ukiacha tu aliyokuamrisha, maanake umeacha utaratibu. Amekuumba umwabudu tu. Sasa mbona umwabudu? Mimi naabudu bwana. Umefanya nini? Umetoka kuswali sasa hivi. Mbona hapa unamdhulumu mtu? Swala ile hamna maana, kumbe unamdhulumu mtu pale, lazima unaharibu. Unasema lakini mimi nafanya ibada. Ibada gani? Nafunga. Kwani wewe umeambiwa ufunge tu? Umeambiwa ufunge, halafu ukaambiwa usidhulumu, ukaambiwa usiseme uongo, si ndio hivyo? Ibada maanake ni kutokusema uongo pia. Uwe mkweli ni amri, uwe mwaminifu ni amri, uwe na subra kwenye masomo na mambo mengine, kama hapa kwenye kempu, uwe na subra, uvumilie kutii viongozi wako, ni ibada, ndio ulioumbiwa hiyo, na lazima itazaa matunda mazuri. Uwe na haya ni ibada, umeamrishwa. Kukosa haya ukawa unafanya chochote au unasema chochote, unamfanyia mwenzio chochote, unaongea maneno yoyote, hiyo unakuwa umevunja sheria aliyokuumbia Allah, manake hujaabudu. Na ukifanya hivyo, dunia lazima inaleta mgogoro, inaharibika. Allah ametuumba kwa lengo la kumwabudu tu, na kumwabudu kutimie, kwanza umwamini, pili ufuate kila alichoamrisha na uache kila alichokataza. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa akiwafundisha watu, alikuwa akifuatilia hizo taratibu na alikuwa akizionyesha kwa vitendo. Sawa sawa? Maana yake na nyinyi mfuatilie taratibu, na viongozi wenu wanafuatilia taratibu na mnaonyesha kwa vitendo. Mkitoka hapa kwenye camp mkaenda zenu majumbani, kila zuri uliloambiwa ukilionyesha kwa vitendo, utakuja kuliona litazaa matunda. Umemwabudu Allah, matunda yanaonekana ya uzuri. Ukifanya kinyume, ng'ombe umemnywisha diesel, atakufa. Na wewe usikubali kumuua huyo ng'ombe, maanake usikubali wewe kujidhuru na kumdhuru mtu mwingine. Sawa sawa, eh? Itakuwa maana ya wewe kuumbwa haipo. Lengo la kuumbwa ni kumwabudu Allah. Kumwabudu ni utumishi wa kumtumikia yeye, alichokiamrisha ukifanye, alichokiacha alichokataza ukiacha. Swali linakuja, hivi Allah ukimuasi ukawa hukufanya kile alichoamrisha, unampunguzia kitu Allah? Umpunguzie? Sasa anataka nini kwetu basi? Kumbe hapungukiwi. Anataka nini wakati yeye tajiri? Sasa tumtumikie kwa ajili ya nini? Tunapomtumikia ni kwa faida yetu. Anataka ng'ombe asife, trekta lisiharibike, halafu baadaye atulipe, atuingize na peponi. Kwa hiyo hii dunia hii iliyokuzunguka hii, wewe ndiye utakayeitengeneza wewe. Yaani weka kichwani, mimi, wewe ndiye una mikono aliyoweka Mungu kwako utengeneze hii dunia. Na utaitengeneza vipi? Kwa kufuata amri zake tu. Na utaiharibu vipi? Kwa kuacha tu amri zake kabisa. Weka kichwani, weka kichwani mwako, dunia utaitengeneza wewe. Nani ataitengeneza?
Wewe unatazamiwa uje uitengeneze hii dunia, unatazamiwa hivyo. Tena utaitengeneza mpaka watu wakukumbuke kwamba fulani alikuwepo duniani, na mpaka utakuwa umeshafika huko umekufa, wanakuombea dua, Mungu msamehe makosa yake yule, alitutengenezea mambo. Aliwezaje kutengeneza? Kwa kufuata tu maagizo ya Allah. Weka kichwani mwako kwamba mimi nitafuata maagizo ya Allah. Nembo yako iweke kichwani, fikiria, nikifuata maagizo sikumnyisha ng'ombe diesel. Mimi nikifuata maagizo sasa, trekta sijalijaza mapumba mimi, litafanya kazi tu, na wewe utafanya kazi kwa taufiki ya Allah. Niulize maswali, wewe unajuaje kama aliyekuleta sio mmoja? Si ndio hivyo? Huyu aliyetuleta alitoa majibu ya swali lako. Anasema hivi, lau kama kwenye hii mbingu na hii ardhi aliyetengeneza yuko zaidi ya mmoja, lazima vingeharibika, kwa sababu usimamizi wangegombania usimamizi. Anasema lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, kama wangekuweko wanaostahili kutumikiwa, yani wenye kutoa amri za matumizi. Kwa mfano, watu wameshirikiana wawili wakatengeneza trekta lao, walipotengeneza halafu mmoja akatoa details zingine za matumizi na mwingine akatoa details nyingine za matumizi, halafu wao wameshirikiana kutengeneza. Akaona mmoja details zinafuatwa za kwake tu, huyu mwingine zake hazifuatwi. Hawa mwisho wangegombana, wewe kwa nini utoe maelezo yale bwana? Sisi tumetengeneza pamoja bwana. Wangegombana hawa kugombania ukubwa. Allah anasema kama wangekuweko zaidi ya mmoja na wote wakastahili watumikiwe sawasawa, vingeharibika hivi vitu. Unajua vingeharibikaje? Kwa mfano, amemtia roho mtu na wote wana uwezo wa kumuondoa, kumuua. Mmoja amepanga amuue mtoto bado hajakuwa, amezaliwa leo. Yule mwingine akasema, bwana, kumtoa roho bado mchanga namna hii, mimi nataka aishi mkubwa. Angemrudisha roho saa ile ile. Akimrudisha mtoto mchanga amekufa, alafu mara ameonekana analia, alafu anamuua wa pili, huyo anamtia roho tena, huyo anamuua, huyo anamtia roho. Ingekuwa vurugu. Siku moja ungekuwa unatembea barabarani, mara vuu umekufa, mara mwingine amekutia roho, umekufa, umekutia roho. Ingekuwa fujo, mbingu na ardhi vingeharibika. Kwa hiyo kwa kuwa haviharibiki, vinakwenda kwa utaratibu. Hii ni dalili ya kwamba aliyevitengeneza ni mmoja. Linakutosha hilo? Jingine anasema hivi kijana mjukuu wetu aliyoko mbele hapa, sauti yake ndogo, anasema kama watu nimesema mimi, tunatakiwa tujijue kwamba sisi ni makhalifa. Mtu binadamu duniani ni khalifa. Sasa wote tutakuwa makhalifa alivyotaka tuwe, alitaka tuwe makhalifa, viongozi wa kuiendesha dunia kwa namna anayotaka Allah. Yaani wote kama tukifuatana tunaendesha kama anavyotaka Allah, hakuharibiki. Lakini tukipingana, wewe ukitaka kufanya anavyotaka Allah, mimi nikataka kufanya ninavyotaka mimi, dunia itaharibika. Lakini wote tukikubali kuwa makhalifa itakuwa nzuri. Kwa sababu gani? Allah atasema tukiwa mimi na wewe pamoja, mmoja amchague mwenzie kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi nakuchagua wewe, nasikiliza oda zako, lakini unapotoa oda zisimpinge Allah. Zikiwa hazikumpinga, mimi nawajibika kukutii wewe, hata kama mimi nina mvi. Lakini kama oda zako unazotoa hazipingi Allah, mimi nawajibika kukutii. Na ndio maana unaona nyumbani kwenu unapomwambia baba nahitaji kitu fulani, baba ni mkubwa au wewe mkubwa? Lakini unapomwambia pale, ile ni oda wewe unahitaji, japokuwa humwambii ni oda nataka unipe sasa hivi, lakini mimi nataka hiki, baba anakutafutia hakutafutii. Lakini kama unachokitaka kitampinga Mungu, hakutafutii. Kwa hiyo dunia haiharibiki. Wewe kwa hiyo ni khalifa, umemuomba kinachotakiwa na yeye amekupa, ni khalifa vile vile, amefuata oda yako, hakujaharibika kitu. Lakini tukipingana oda ambazo zinakwenda kinyume na Allah, hapa lazima tuachane. Lakini tukifuata utaratibu wote tunabaki ni makhalifa.
Nimejibu? Nimejibika? Anasema hivi, Allah anajua kila kitu, sio anajua tu, tena anaweza kila kitu na kuongezea. Sasa huyu Allah anayejua kila kitu na kuweza kila kitu, mbona kuna watu wanafanya vitu vibaya naye anajua na anaweza, mbona anawaachia? Ndio hilo swali lako, mbona anawaachia? Jibu liko hivi, Allah alipotufanya tuwe makhalifa alituwekea utaratibu, sawa sawa, na mwisho kuna malipo, mwisho kuna malipo. Sasa kama ameweka malipo mwisho, halafu akaingilia kati kuzuia, na watu amewapa uwezo wa kufanya, itakuwa maana ile ya kuwapa kazi ya kufanya haipo. Kwa mfano, mimi ni mwalimu, nimetoa syllabus ya kusomwa na nimewapa reference za kusoma, daftari ni hii, kitabu ni hiki, si ndio? Someni hapa na mtihani utatoka kwenye haya. Sasa mkasoma na wengine wakawa wanacheza hawasomi. Siku ya mtihani nimekupeni pepa za mtihani mnafanya, mimi pale najua katika yale majibu yale au sijui. Mimi najua, maanake mimi najua kila kitu pale na nina uwezo wa kukufanya upasi au ufeli, ndivyo sivyo? Nimepita kukagua na kuona unaandika majibu sio majibu unayoandika, sio, unakosea. Napita kwa huyu namuona anaandika vizuri, na mimi kipindi cha kabla ya mtihani nilikuwa nawaambia someni, wengine mnacheza mnasema ah, naweza tu. Sina maana wewe ndio unayekosea wakati huo, mmoja nampitia namuona anakosea. Sasa mimi ninao uwezo wa kumwambia andika hivi, hilo ni kosa, nao sina, na nina uwezo wa kumwacha vile vile, lakini uadilifu pale ni kumpa majibu au ni kumwacha? Ndio maana nitamwacha, kwa sababu tumewaambia mwisho kuna zawadi ya kufaulu, si ndio hivyo? Kwa hiyo namwacha, na Allah alikwisha tupa syllabus ya kuishi na tufanye huu ndio mtihani. Sasa akawaona wengine wanafanya uharibifu, anaweza kuwazuia, lakini mwisho kuna zawadi ya watu waliofanya vizuri. Kwa hiyo Allah akimzuia pale yeye, halafu zawadi itampa vipi? Akimzuia manake hatofanya vibaya, halafu mwisho si itabidi alipwe. Atamlipaje sasa? Itakuwa ni uadilifu kumlipa? Wewe ni uadilifu? Inakuwa amempa majibu. Kama angepewa majibu mwanafunzi namna hiyo, mngekataa, mngesema mwalimu mwenyewe alimpa majibu. Allah hamzuii wakati ule, kwa sababu alimpa uwezo wa kufanya na uwezo wa kuacha, na silabasi yote alikuwa anaijua. Imekaa vizuri? Naam. Nyingine? Naam. Umelisikia swali wote? Huyu mtu kuna wakati anafanya vizuri huku, kuna wakati hafanyi vizuri, si ndio hivyo? Mwadilifu sehemu fulani, muhalifu sehemu fulani. Mbele ya Mungu huyu atakuwaje? Atakuwa ni mtu safi au ni mtu mbaya? Mungu si tumesema anajua kila kitu na ana uwezo wa kila kitu na ni mwadilifu, ndivyo sivyo? Atamhukumu alipofanya vibaya na atamhukumu alipofanya vizuri. Umesikia majibu? Alichokifanya vibaya Mungu hapotezi, na ana malaika wawili kwa kila mtu wameletwa, wanaandika matendo yetu, hakuna kinachopita. Wale malaika wanaweka rekodi zetu zote. Kwa hiyo siku ya hukumu itahukumiwa hukumu. Alipofanya vibaya pana hukumu mbaya, alipofanya vizuri pana hukumu nzuri, na mambo yatapimwa. Yanayoweza kuadhibiwa mtu, yanayostahili kuadhibiwa mtu bila ya kusamehewa, hayo ataadhibiwa mpaka asamehewe na yule mtu alimkosea. Yale ambayo Mungu ni yeye na Mungu akitaka Mungu atamsamehe, akitaka atamwadhibu. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu anawasamehe watu, lakini yale yanayopita kwenye mikono ya watu hasamehewi mpaka asamehewe na yule mtu aliyemkosea. Maskini ndio akamdhulumu tajiri,
Yaani mtu wa hali ya kati.
ndiyo, hata akiwa maskini kabisa pia akamdhulumu yule tajiri. Dhulma inahesabika ni dhulma kwa namna yoyote. Asije mtu kwa kujiona ni maskini akasema huyu ana mali nyingi, mimi nikimdhulumu hamna shida, Mungu hata hawezi kuniadhibu kwa sababu huyu ana mali kibao, mimi maskini. Hapana, dhulma inabakia ni dhulma popote. Na mfano huo, kuna watu wanasema ukiiba mali ya serikali bwana, wala haina dhambi. Sio kweli.
Mali ya serikali maanake ni mali ya watu. Wewe ukiiba umekula mali ya watu. Ilikuwa ni mali ya watu ile iwafikie watu, sasa umeila wewe peke yako, ambayo ilikuwa sio wakati wake kukufikia wewe. Umepewa huduma ya kuisimamia, umeila. Kwa hiyo dhulma inabaki ni dhulma, hata ukimdhulumu mtu ambaye naye anadhulumu watu. Kama na wewe umemdhulumu, bado na wewe ni dhalim vile vile, utahukumiwa dhulma. Sasa kuna watu wanasema hapa duniani malipo, akhera ni hesabu. Na mimi nasema akhera ndio malipo, maanake napingana na hao watu wanaosema malipo ni hapa hapa duniani, akhera ni hesabu. Hiyo ni misemo ambayo ina maana kwa sehemu fulani na inakosea kwa sehemu fulani. Misemo hii walikuwa wanakusudia hivi, sikiliza vizuri. Misemo ya namna hii, malipo ni hapa hapa duniani, akhera ni hesabu. Wanakusudia hivi, kuna matendo fulani Allah anaanza kukuadhibu hapa hapa, halafu ukifika akhera kuna hesabu yake rasmi. Maana ni hiyo. Kama hivi, kama mtu anayemfanyia uhalifu mzazi wake, mtu hamtii mzazi wake, anaanza kupewa adhabu hapa hapa. Adhabu hii hajahesabiwa kitu. Mungu anampiga konzi tu. Akifika akhera sasa ndio anaingizwa kwenye hesabu. Ulimfanyia baba yako mama yako 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kuna adhabu rasmi sasa ya hesabu ile. Hapa lakini ulipiga konzi bila hesabu. Umeelewa? Umemhalifu mzazi, unapigwa konzi bila hesabu.
Kwa ina maana Mungu ana mkono.
Oho. Nimependa maswali ya babu na mjukuu. Ngoja ngoja. Mmesikia maswali ya babu na mjukuu? Safi sana. Niliposema Mungu anampiga konzi kwanza, anasema kwa hiyo Mungu ana mkono. Watu wameshakujibu ndio, lakini utasema konzi yenyewe ni kama hivi? Sio kama hivi. Tunaposema Mungu anakupiga konzi, tumeleta taswira ya adhabu kwamba adhabu hii ni ya kukustua tu kwanza, sio ile ya hesabu. Umestuliwa tu, sio kwamba ni konzi namna hii. Allah hapigi konzi hivi, anapiga konzi kwa kukufanya uwe na njaa, anapiga konzi kukufanya uumie, anapiga konzi kumfanya mtu pengine apofuke macho, anampiga konzi kumfanya asisikie, apate madhila mabaya mabaya. Hizo zote tunaziita konzi, konzi ya aina yake ya Allah. Sawa sawa, eh? Yaani adhabu kabla ya ile hesabu. Kule kuna hesabu na adhabu yake ni kubwa zaidi. Hii ni adhabu kabla ya hesabu. Zipo hizo za namna hiyo. Anasema sisi wote huku tulizaliwa ni Waislamu. Kwanza najibu hapo kwanza kabla ya kumbele. Popote duniani watu wanazaliwa ni Waislamu. Popote duniani. Wakati wa kuzaliwa mwanzo wanazaliwa ni Waislamu. Ila wazazi ndio sasa wanamtoa mtu kwenye dini. Kwa hiyo je, kwenye sehemu ile ambayo wazazi wamemtoa mtu kwenye dini halafu akabakia mpaka siku ya Kiyama hivyo hivyo, hukumu yake ni nini? Hukumu iko hivi, sikiliza kwa kina. Kwenye sehemu ambazo mtu hakujua dini kikamilifu tangu mdogo mpaka mkubwa na hakupatikana mjumbe wa kufikisha dini, Mungu hatomwadhibu mtu wa namna hiyo. Lakini kwenye sehemu ambazo uwezekano wa dini kufika upo, kama leo duniani hakuna sehemu ambayo Uislamu haujulikani, na mtu amepewa akili ya udadisi na vifaa vya kudadisia anavyo, akawa hakujali kujua chochote, hapa manake ujumbe umemfikia ye mwenyewe ameukataa. Umeelewa? Unataka kuniambia ni sehemu gani ya dunia leo hakujafika habari ya Uislamu kabisa? Katikati ya miji, katikati ya miji. Wapi? Katikati ya miji, eh? Katikati ya miji, kwa sehemu ambazo hakuna internet, hakuna nini, hakuna nini, habari nyingine kwa maporipori huko, lakini katikati ya miji wapi? Eh?
Sema Wahadzabe.
Wahadzabe hawajafikiwa, ndio porini, katikati ya miji ambako kila mmoja ana simu, ana TV, kuna nini, kuna nini. Wapi Uislamu haujafika? Hakuna. Sasa ikiwa umefika Na mijadala ipo, na makanisa yapo, na misikiti ipo, na madrasa zipo, na shule zipo, lakini mtu amekuwa mkubwa hataki kuuliza chochote. Huyu amekwisha jua dini, amekataa mwenyewe. Imeeleweka? Naam.